DSInTheMorning. Hello, good morning. Karibu sana DSInTheMorning. Mimi naitwa Vance tu na nipo ready ku drop na stories zote kale ambazo zimehappen in and out of Tanzania na nipo na Tatu Mzuka.
Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila tiketi yako unayocheza mwezi huu inakupa nafasi ya kushinda 50,000 hadi milioni 3 kila baada ya dakika 10. Kila wiki mamilioni ya sita lazima wapatikane kwenye Mzuka Jackpot. Lakini kubwa zaidi, tiketi yako itaingia kwenye Pasaka Mzuka Jackpot itakayofanyika tarehe 24 ya mwezi huu mtamu. Unakwamia wapi? Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 500 hadi 30,000 kuna namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno web. Tatu Mzuka ukishinda, Tanzania inashinda.
Tatu Mzuka.
Kushiriki ni miaka 18 na zaidi.
Story ya kwanza kupitia DSInTheMorning leo tumekaa na Msami kupitia DSInTheMorning na amenyosha maelezo kuhusiana na ishu mbili kubwa ambazo watu wengi walikuwa wanauliza. Ishu ya kwanza, pengine amekuwa na jibu la moja kwa moja kwa nini asikiki tena kwa mwaka huu 2019. Kuna kitu gani kipi ambacho kinakuja, au sio? Je, muziki ambao anaufanya ni mgumu kiasi kwamba anashindwa ku maintain? Hilo ni swali ambalo tumemuuliza na amenyosha maelezo kupitia DSInTheMorning. Kingine kikubwa ni kwamba ametubless kwa ujio mpya wa yeye pamoja na Country Boy, lakini ametutonya kwamba na ngoma nyingine tena na Chemical na ina flavor tofauti kabisa na ulivyokuwa umemzoea Msami. Lakini la kushangaza ni kwamba Msami amekiri hadharani kwamba ni mtumishi wa Mungu na anamtumikia Mungu vibaya sana.
Ni katika hali ya kuisoma game na kujiandaa na kazi nyingine. Tumefanya kazi nyingi sana, tumefanya vitu vingi sana, na hapa katikati kama uliona kidogo game ilikuwa haieleweki, ya watu hawako serious, vitu vya masiara masiara vingi sana. Alafu mtu kama mimi niko serious na ninachokifanya, like yani nafanya vitu ambavyo huwezi kuja kuniona na nafanya show au natoa nyimbo ukaona kama masiara masiara. Kwa hiyo kulikuwa na vitu fulani vya masiara masiara, social network ilikuwa imetawala na utani utani, vitu ambavyo havina maana, which is yani unashindwa kufanya kazi kwa sababu kuna vitu vinakuja vinaingia kuharibu, kudestroy ule ukweli wa muziki, ukweli wa sanaa kiujumla. So nikasema let me chill kwanza, lakini pia nijipange nitengeneze kazi, lakini very soon watu wataanza kuona. Kama umeona nimetease na nyimbo nimefanya collab na Country Boy itatoka, na nyimbo nyingine collab na watu wengine pia zitatoka. So hiyo ndio sababu ya kukaa kimya.
Still bado tupo kwenye DSInTheMorning na story ya pili ni kutoka kule nchini Uganda na inamuhusu msanii mkubwa sana anaitwa Bobi Wine, au sio? Unaambiwa kwamba sasa hivi Bobi Wine amekamatwa tena na polisi kule nchini Uganda na kuzuiwa kufanya tamasha la Pasaka ambalo alikuwa ameandaa pamoja na washikaji wake kule nchini Uganda. Mwimbaji huyo pamoja na mbunge wa Kyadondo Mashariki wamekamatwa wakati wakifanya tamasha lake la Kiarenga katika eneo ambalo lafahamika kama Busabala. Hii ni moja kati ya stori kubwa ambayo imeenea kule nchini Uganda na watu mbalimbali wamekuwa na comments tofauti kuhusiana na kile ambacho kipo kule nchini Uganda, wengi wao wakiwa na diss kuhusiana na battle iliyopo kati ya Mheshimiwa Rais wa Uganda pamoja na wanasiasa. Stori kubwa kule nchini Marekani ni kuhusiana na kutoka gerezani kwa DMX pamoja na kushiriki pia kwenye Sunday service ya mtu mzima Kanye West, lakini kuna good news kwa washikaji wote ambao mlikuwa mnampenda sana DMX. Sasa hii bana, DMX anarejea kwenye uigizaji wa filamu yake ya kwanza, na hii ni kutokana na muongozaji ambaye anafahamika kama Steve Stanislaus, ambayo movie itaitwa Chronic of Serial Killer. Mtandao wa NHHH umeripoti kwamba DMX ametajwa kama mwigizaji mkuu na uhusika wake kwenye video hii, DMX atakuwa ni kiongozi wa upelelezi and detective, pamoja na utengenezaji utaanza mwezi Juni mwaka huu pande za New York kule nchini Marekani. So wale fans wote wa DMX ambao mlikuwa mnapata mashaka kwamba DMX sasa hivi amefulia nini, anaanza kutengeneza mpunga baada ya kutoka gerezani. Mwaka 2019 kuna story nilikupigia kwamba Davido yuko busy kutengeneza albamu yake mpya mwaka huu 2019, right? Ni kwamba star muziki from Nigeria Davido amekutana tena na DJ Khaled kwenye tamasha kubwa ambalo linafahamika kama Kaya Festival pande za Miami kule nchini Marekani. Lakini huu unaweza kuwa ni uthibitisho wa kolabo kubwa sana kutoka kwa DJ Khaled pamoja na Davido. Hii ni mara ya pili tunamuona Davido akiwa na hang na mtu mzima DJ Khaled, na mara kadhaa pia DJ Khaled alishawahi kusema bana, mimi natamani kufanya kazi na wanamuziki kutoka Afrika. So inaweza kuwa ni mwanzo kabisa wa njia mpya tena Davido kwa mwaka 2019. Tuone labda anadondosha kolabo nyingine akiwa na DJ Khaled.
Kutoka Bongo Tanzania on your television sasa hii kuna ngoma mpya ya mtu mzima Barnaba inaitwa Nyanga Nyanga, it's new release actually. Nimeona nikwambie kupitia DsInTheMorning. Kuna uwezekano ukawa na mashaka sana jinsi gani unamaliza sikukuu na kuendelea na maisha nyingine tena. Tatu Mzuka imekuwa ni jibu sasa hivi. Unaweza kushinda kuanzia shilingi 50,000 mpaka milioni 3 pesa kitanzania kwenye Mzuka ATM. Unacheza mara nyingi uwezavyo kujiongezea nafasi ya kuondoka na milioni 10 pia. Lakini Jumatano hii Tatu Mzuka anataka kufanya jambo moja kubwa sana kuhusiana na Pasaka Jackpot ambayo Jumatano hii kuna washikaji ambao wataondoka na hela ndefu sana. Lakini right now unaweza kushiriki pia kupitia Tigo Pesa ama M-Pesa ama Halo Pesa kwa shilingi 500 tu pekee. Unaingiza namba yetu ya kampuni 555111, kumbukumbu namba zako tatu za bahati zikimaliziwa na neno web. Tatu Mzuka ukishinda, Tanzania imeshinda.
Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila tiketi yako unayocheza mwezi huu inakupa nafasi ya kushinda 50,000 hadi milioni 3 kila baada ya dakika 10. Kila wiki mamilioni ya sita lazima wapatikane kwenye Mzuka Jackpot. Lakini kubwa zaidi, tiketi yako itaingia kwenye Pasaka Mzuka Jackpot itakayofanyika tarehe 24 ya mwezi huu mtamu. Unakwamia wapi? Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 500 hadi 30,000 kuna namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno web. Tatu Mzuka ukishinda, Tanzania inashinda.
Tatu Mzuka.
Kushiriki ni miaka 18 na zaidi.
DsInTheMorning.